Mioyo ya wana wako, e Mwenyezi Mungu. Si ambao tumesimama hapa, ututumie kama vyombo tu. Jina lako ndilo litukuzwe ndani yetu, usinene yaliyo yetu, unene yaliyo yako. Jina lako ndilo litukuzwe ndani yetu, ututumie kama vyombo ambavyo vinapitisha neno lako. Utusaidie na utende nasi, ufungue masikio ya wana wako kusikiliza neno lako. Yote ya madistraction, yote ya shetani ya kufunga masikio ya wana wako tunayahamakia kusema yende mbali nao. Tunakuomba useme nasi mchana leo kupitia jina la Yesu Kristo, amina. Tutakaa. Jambo wakombolewa wa Bwana, tunashukuru Mungu ambaye ametuneemesha kusikiliza tena neno lake siku ya leo. Neno letu tutalitosha mahali tuliposomewa somo la kwanza katika ibada yetu ndani ya kitabu cha Kutoka, Kutoka sura 32, taanja mstari wa 7 na kuendelea. Kutoka 32 taanja mstari wa 7. Bwana akamwambia Musa, kwenda shuka, kwa sababu watu wako ambao uliwatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao, wamegeuka mbio kuacha njia ambayo niliwaamuru, wamejifanyia ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea zabihu, wakasema, hii miungu yako, e Israeli, ambayo ilikutoa katika nchi ya Misri. Bwana akamwambia Musa, nimeona watu hawa, na tazama, ni watu wenye shingo ngumu. Basi uniache sasa, hasira yangu iwake juu yao, niwaharibu, na nitakufanya wewe uwe taifa kubwa. Musa akasihi Bwana Mungu wake akasema, Bwana, kwa nini hasira yako iwake juu ya watu wako ambao uliwatoa katika nchi ya Misri kwa uwezo mkubwa na kwa mkono wa nguvu? Kwa nini Wamisri waseme amewatoa kuwatendea mabaya na kuwaua juu ya mlima na kuwaharibu toka uso wa nchi? Geuka katika hasira yako kali, utubu uovu huu ulio nao juu ya watu wako. Kumbuka Abrahamu, Isaka na Israeli, watumishi wako ambao uliwaapia kwa wewe mwenyewe na kuwaambia, nitazidisha kizazi chenu katika nyota kama nyota za mbingu, na nchi hii yote niliyosema juu yake nitawapa kizazi chenu na wairithi kwa milele. Bwana akatubu ule uovu ambao alisema atautendea watu wake. Tasoma shairi la 30. Na ilikuwa kesho yake Musa akawaambia watu, mumekosa dhambi kubwa, na sasa nitapanda kwa Bwana, labda nitafanya upatanisho kwa ajili ya dhambi yenu. Mchana wa leo tunataka kuzungumzia juu ya neno ambayo inasema rehema na uaminifu wa Mungu. Rehema na uaminifu wa Mungu. Katika kuzungumzia neno rehema na uaminifu wa Mungu, tutaanza kwanza kuona kukosa utiifu na kuabudu miungu ya wana wa Israeli. Kukosa utiifu na kuabudu miungu ya wana wa Israeli. Wakati Musa alipokuwa akiongoza wana wa Israeli, ilifika wakati Musa anapanda kwa mlima, anaenda kuomba. Na wakati wana wa Israeli walipoona kwamba Musa amekaa kwa mlima, Wakaamua kujitengenezea miungu, wakaamua waabudu miungu, wakaamua kusema kwamba miungu ile ni hayo iliwatosha katika utumwa wa Misri. Wakati Mungu alipoona wana wa Israeli wamekosea kwa kujitengenezea miungu, wamekosea kwa kuiabudu, Mungu akakasirika. Na hao waliabudu hii miungu walikuwa wameasi agano, wamekata agano ambayo walifanya na Mungu katika mlima wa Sinai. Wana wa Israeli waliagana na Mungu kwamba wanaapa kwamba hawataabudu miungu mingine, kwamba wataabudu Mungu, kwamba watamtumikia sababu amewatosha katika utumwa. Lakini wakati Musa alipopanda kwa mlima kuenda kuomba, wakati alipomaliza kule wakati ya mrefu, wana wa Israeli wakaamua kukata agano ambayo wakaamua kukata viapo ambavyo waliviapa pamoja na Mungu. Na wakati walipokosea kwa kukata hivi viapo, Mungu akaingia katika kasirani, akasirika juu ya wana wa Israeli. Na Mungu akaambia Musa, watu wenye ulitosha muutumwa wa Israeli saa hii wameniasi, wameabudu miungu mingine, wamejitengenezea ndama na wameanza kusema kwamba ule ndio Mungu wao. Akakuwa na hasira, akaamua kusema kwamba ataangamiza taifa lote la Israeli. Wakati alipoamua kusema kwamba ataangamiza taifa lote la Israeli, akasema nitaangamiza wote, lakini wewe Musa nitakuacha na nitakufanya kuwa taifa kubwa. Lakini wakati Mungu alisema maneno haya, Musa aliingia kwa intercession, anatetea wana wa Israeli, anaingia katika matetezi na aliwatetea mbele ya Mungu, akionyesha Mungu, Mungu we mwenyewe ushakatutendea vikubwa, we mwenyewe ushakatufanyia na hichi, umetutosha katika utumwa wa Israeli. Uliapiaka Abrahamu, ukaapia Isaka, ukaapia Israeli yeye mwenyewe. Israeli ni Yakobo. Ukamwapia kwamba utawafanyaga kuwa taifa ya kabambi na watoto yabo watakuwaka wapata nyota za mbingu, na nchi yote ambayo uliahidia watairithi kwa milele. Unataka kuharibu watu wako. Musa akatetea wana wa Israeli, akaambia Mungu, Mungu ukumbuke gizi ulitutoshaka kule Misri, ukituangamiza leo watu wa Misri watasema oh, wataselebre gizi uliwatoshaka kule, maki walitoshaka wana wa Israeli muutumwa ya Misri, juu waende kufia mujangwa, juu waende bamalizia mujangwa, ndio maana walibatoshaka huku. Musa akaambia Mungu, ukibamalizia huku gizi jina yako ilikuwa natukuzwa. Watu wanashangala kuona gizi watu wametoka muutumwa, unawatendea maajabu ya kabambi kabambi. Sasa utabamalizia hapa, mataifa yengine hawataheshimu tena jina lako. Watasema na wewe unashindwaka. Watasema uliwatosha huku, jina lako litahayarika kwabo, na watajisifu kusema ha, akumbe Mungu aliwatoshaka huku juu waende kufa. Sasa Musa alikuwa niko naombi ile maombi. Njo vile akaambia Mungu, Mungu ugeuze hasira yako. Akamwambia utubu uovu wako. Sio kwamba Mungu atatubu sababu amefanya dhambi. Mungu hajawahi kufanya dhambi. Mungu hayakatenda dhambi, tena hatatendaka dhambi. Mungu ni mtakatifu na anafanyaka kila kitu kwa utakatifu. Wakati yenyewe Musa alisema tubu dhambi, tubu uovu wako, hakumaanisha kwamba Mungu amefanya dhambi. Alitaka kusema kwamba Mungu ashushe hasira, ageuze hasira yake, asiangamize wana wa Israeli, lakini awarehemu. Hakusema kwamba atubu sababu amefanya dhambi. Watu wa mingi wanaelewaka hii shairi mubaya. Ambumake Mungu naye anatendaka dhambi, ndio maana walimwambiaka atubu. Juu tunajua gizi mtu anatubuaka na alifanya dhambi. Wale Musa alitumiaka ile neno, ilikuwaka kutumia neno, alitumiaka aspect ya Binadamu alitumiaka saa mutu meha kumaanishaka Mungu atubu juu amefanya cha mubaya. Alimaanishaka Mungu ugeuze hasira yako, usitufikishie hasira yako. Njoo alitumiaka neno kutubu. Wakati yenye Musa aliambiaka vile Mungu, akishaonesha Mungu vyote vyenye ashaka watendee, anawaonesha ulituokoaka muichi, ukatuokoa na mukile, ukatufaia na kile, ukatufaia hichi, Mungu kutakuwa hichi, tutahayarika. Mungu wakati alisikia, akasikia maombi ya Musa. Musa alikuwa anatetea watoto wa Israeli. Mungu akisikia maombi yake na akageuza hasira yake, akaacha kuwatendea venye angewatendea. Mumaisha wakati tuko naishi, kuko wakati unatenda mabaya. Ukitenda mabaya, kumbuka gizi hasira ya Mungu iko, na hasira ya Mungu itakuangamiza. Wana wa Israeli kama hawakuangamiaka ni kwa sababu walipataka intercessor, ni kwa sababu walipataka mtu mwenye aliendaka watetea karibu na Mungu. Anawatetea, haiko kuendelea yake, anasikilia taifa ya Mungu huruma. Na kwa sababu Mungu ni wa rehema na ni mwaminifu, akasikia maombi ya Musa. Ndio maana tunazungumzia neno rehema na uaminifu wa Mungu. Mungu hawezi danganya. Mungu akisema neno hakika taitimizaka. Na anatimiza neno kwa mtu mwenye ni mwaminifu naye. Ukifanya kitu kenye hakipendeze Mungu, anapaswa kuangamiza. Hata kama alikuwa anashaka kuaibia kitu na atakuangamiza, unakatala kukiona. Na alikuwa anashaka kuaibia yako sababu umefanya kitu kenye hakimpendezi. Upime fanya imagination. Vana batosha mubutumwa, wenye walikuwa na choma mabrike munyasi, wenye walikuwa na wafanya mu esclave, wakisha batosha kule, wanafika kwa ambiskade ya kwanza ya bahari. Mungu anabavukisha bahari, anapasua njia kwenye hakuna njia. Wanafika mchango, Mungu anawapa chakula, anawapa nini, anawapa nini. Wakati inafika wanasema kwamba miungu ndiyo iliwatosha Misri. Hiyo iliwasha kasirani ya Mungu, na Mungu akakasirika sana na kaamua kusema atawaangamiza. Isingelikuwa Musa, hakika wana wa Israeli wangeangamia. Ni kwa sababu Musa aliwatetea mbele ya Mungu, akaintercede juu yao. Ndio maana Mungu aliwakufiaka huruma, akaonesha rehema yake kwa wana wa Israeli. Mu maisha yetu inombo unajiuliza kama na wewe uko na intercessor, uko na mwenye anakuteteaka juu unafaka vya mubaya vya vinezi washa kasirani ya Mungu. Unapima chunguza kama uko na mwenye anakuteteaka. Juu kama hauna mwenye atakutetea utaangamia. Mungu atakuteketeza. Na Mungu atakuteketeza sababu haukupata mtu wa kukutetea, ama wewe peke haukureconnect kitu ulifanya cha mubaya, unajitetea, unaomba, unafanya intercession juu ya chenye ulifaa ama juu chenye jamaa yako ilifaa. Mungu aliangaliaka njo Musa, hakuangaliaka tena wana wa Israeli. Aliangaliaka vyenye Musa amesema, njo vyenye alitimizaka. Eske na wewe uko na intercessor ama wewe peke uko intercessor? Juu yako Mungu anapaswa okoa jamaa yako. Juu wewe unapaswa ona jamaa yangu imefaa kitu kia mubaya, unafaa intercession juu ya jamaa yako, unafaa maombezi juu ya jamaa yako. Kufatana na maombezi yako, Mungu anapaswa sikia maombezi yako, anaponesha jamaa yako nange liangamiza. Ama wewe peke nakuponyesha sababu umefaa maombezi juu yako mwenyewe, juu ya uovu wenyewe umetenda. Lakini hiyo haituite kusema ni tukue natenda maovu. Kwa sababu kuko watu ambao watasema nitatenda maovu, nitafaa maombezi, Mungu atanisamehe. Mungu hatuite kufanya maovu. Mungu anatuita Na agano lake. Tushaka agana na Mungu mu Yesu Kristo. Tushaka agana naye. Sasa wakati yenye tunafanyaka vya mubaya, tunakuwa na tunajitenga na maagano yenye tuliaganaka na Yesu. Tunajitenga na agano ambayo tushaka, vitu ambavyo tushaka hapa mbele ya Mungu kusema na kuamini Yesu, Yesu atakuwa muongozi yangu. Sasa unafanya vya mubaya, Yesu ndiye alikuongoza kufanya vya mubaya. Pale umevunja agano. Ukavunja agano, inaomba unapata mtetezi mwenye atafaa maombezi juu yako, ama wewe mwenyewe unafanya maombezi juu yako. Mungu anasikiaka ukifanya maombezi, ukijitambua, lakini hauitiwe kufanya vya mubaya. Ukifanya vya mubaya utaangamizwa, kwa sababu unapaswa kufanya vya mubaya na hauna mwenye atakuombea na hauna muombezi, na pale unaangamia. Mungu anakuangamiza. Mungu anatuita kuishi maisha ya utaratibu, hapana kuishi maisha enamba tunaepuka maisha yenye wana wa Israeli walishiki mwile wakati. Mungu amewatendea maajabu mengi, gisi Mungu anakutendeaka na wewe, lakini vyapata venye Mungu anatutendeaka, na unashikaza tu uko navunja yenye ushagaagana na yeye na kufanya maovu. Ile maovu yenye uko nafaa itacha unaangamia. Jinsi uko nafanya maovu, uko nazaraulisha jina ya Mungu. Kule kwenye uko nafaia maovu, penye balikuwa wanakujua ula na ni Mkristo. Sasa unafaa maovu, unaacha wanasema na Wakristo njoo ba wapi? Nabo biko nafaa venye basiamini biko nafaa, unahayarisha jina ya nani? Ya Mungu. Na hakuna Mungu hawezi kupenda mtu ahayarishe jina yake. Na hakika sasa utahayarisha jina yake, atakupiga na utakufa, utaangamia, sababu ulihayarisha jina ya Mungu. Inaomba kuepuka kuhayarisha jina ya Mungu. Kweli Mungu ni wa rehema, ni mwaminifu. Vyote vyenye shaka kupangia atakutimizia kazi. Atakuhurumiaka kwa vyote vyenye utamwombaka akuhurumie. Lakini haimaanishi kwamba unahitajika kufaa maovu. Haimaanishi kwamba wewe unahandikiwa kwa kusema mtakuwa nafaa maovu juu ya kusamehe. Inaomba ukifaa kitu kia mubaya unakuwa ulikifahamu kutokujua. Hapana kufanyililia kitu kia mubaya. Sasa gisi wana wa Israeli walikuwa wanajua gisi Mungu anawatendeaka vya kabambi kabambi, gisi ashaka waokoa mautumwa mbalimbali, lakini wanashikaza watengeneze Mungu na waseme kwile miungu jili watosha mubutumwa. Musa aliwaombeaka. Nimesema na utezi kuwa muombeaji wa jamaa yako, utezi kuwa muombeaji wa nchi yetu. Sama grace ya chilio chako Mungu atasikiaka, anasamehe maovu yote yenyewe. Kwa mfano wakongomani washaka fanya yote yenyewe tunafanyaka, anarehemu kanisa kwa ajili ya maombezi yako, lakini kanisa hatuhitajiki kutenda maovu. Lakini kitu moja ni cha kuiga kwa Musa. Ye Mungu alikuwa anashaidia Musa, ninaangamiza wengine wote, wewe nina kupromouvoir, wewe nitakuacha na nitakubariki. Mudunia yetu ya leo, mtu akisema watamubariki, wanaua wengine. Wengine biko capable kuitika ati ndio, omwene unibariki uwe wengine. Juu umesema tutanibariki na utanifanya kuwa taifa kubwa. Hata wakufe haiko probleme juu utanibariki. Mudunia yetu ya leo tuko na possibility ya kusema vile. Na wakitaka kupromouvoir uko tayari kutesa mwingine juu ya promotion yako. Lakini ye Musa hakuangaliaka maendeleo yake privé. Aliangaliaka njo taifa ya Israeli. Alikufiaka huruma taifa yenye alikuwa anaongoza. Alikufiaka huruma watu wenye alikuwa nao. Hakuangaliaka maendeleo yake za kusema hata bakufe Mungu atanipromouvoir. Aliangaliaka taifa, anaikufia huruma. Ndio maana aliendaka itetea mbele ya Mungu. Akasema Mungu ubarehemu, usiangalie yenye wamefanya, lakini ukumbuke yenye uliapiaka baba zetu.
Uliwaambiaka kizi tutafikaka muinji ya ahadi. Ukaendelea kule kuma verse 30 kwenye tulisoma, ukaendelea na usomi kwanza pale ku verse 30. Ye Musa asenya alifikaka kwenye wana wa Israeli, akishatoka kuongea na Mungu, akisha plaider je wana wa Israeli, sasa alifikaka kwenye wana wa Israeli akawaua, naye kasirani yake ikakuwa ya kabambi, watu 3000 akawaua. Lakini tena akasema mumetenda zambi kubwa. Tena akafikiri kwamba Mungu akuwasema kwamba ninarudia kwenye Mungu ata atusamehe zambi. Sasa alifika kwa Mungu anamwambia Mungu utusamehe, na kama ikiwezekana omwe mie njoo uzime mchitabu wako. Na pale kuko wengine confusion ya watu wanatiaga pale. Musa alisema ati wamzime katika kitabu cha uzima. Haiko kitabu cha uzima kenyewe sasa unaamini wanasema umeandikwa katika kitabu cha uzima. Tunasema kile hawezi kukuzima. Kitabu cha uzima kenye alimaanishaka ni kitabu donge cha wenye biko hai. Anasema omwe mie Mungu unizime mchitabu cha wenye biko hai. Donge sema atamzima mchitabu cha wenye biko hai atakufa. Acha omwe mie nikufe, me taifa yako iendelee kuishi. Mwangalie combien de fois Musa alikufiaka huruma taifa la Israeli. Musa alikufiaka huruma watu wa Israeli. Omwe mie nikufe, abo waendelee kufanya nini? Kuishi. Usikuwe naangalia muombeaji, muintercesseur haangali yake intérêt zake privé. Anaangaliaka vitu vyenye vitasauver njo kundi yenye iko nayo. Anaangaliaka vitu vyenye vitaokoa jamaa yake. Akona gizi mjamaa yake Mungu aendeke. Kweli wewe maisha kunapasha kuwa niko bien. Na unaona ke Mungu iko na kuprotéger. Me usifurahie ile ya kusema wewe uko bien. Ndio unaangalia wengine, unawaombea tu nao wakuwe namna gani, wakuwe bien, wasiangamizwe. Unawaombea, unaenda unawafundisha tu wanao wasiangamizwe, wakuwe bien na uko bien. Mungu awaonee huruma gisi wewe anakuoneaka huruma. Rehema ya Mungu inaonekana kwetu kupitia Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye alitupatanishaka na Mungu. Yesu Kristo ndio mtetezi wetu. Tunapaswa kujiombea, tunafaa tunaombea na wengine lakini tunashirikisha nani? Yesu. Yeye ndio mwenye, ndio muintercesseur wetu mkubwa. Yeye ndio anatuombeaka sana. Ukishajiombea, ukishaombea na wengine, tunajiombeaka, Mungu anasikiaka maombi yetu kupitia Yesu. Anatuangaliaka kupitia Yesu. Sasa utaintercede juu ya jamaa yako, unatetea jamaa yako. Yesu sasa ataona ni kweli ametetea jamaa yake, amesema hivi na hivi. Atahurumia jamaa yako na ataambia Mungu vyenye ungeliwafaia visifanyike tena. Na Mungu atasikia maombi yako, ile ambayo Mungu angekufanyia hata kufanyia tena, sababu ulivaa uombeaji, uliintercede kwa sababu uliomba Mungu. Somo ambazo zilipita walituonesha kwamba salama yetu inadependana na salama ya kwenye tuko. Kama hatuombee wenye tuko nabo, tunariski na sisi kukuwa ba victim. Unapaswa kuwa na intercede juu yako, juu ya jamaa yako. Unakatala kuintercede juu ya nchi yako. Mungu sasa angamiza nchi, utaangamia limoya na nchi juu haukuiombea. Ama akekuacha, hautajisikia huru kubakia ndani ya nchi, wengine na washangamia. Ndio kwa maana inaomba unafaa uombeaji juu ya watu wote, juu ya jamaa yako, juu yako wewe mwenyewe, juu ya nchi, juu ya kanisa, juu ya kila kitu ambacho kinakuzunguka, juu tukue na salama. Ye Musa angebakiaka ye peke, hata kweli Mungu angemubarikiaka, me hangekwaka na salama. Juu taifa yote nimefanya nini? Nimeangamia. Hangejikutaka huru. Inahitajika kwako na kwangu kuwa muombeaji. Ingalao Mungu akitazama katika jamaa yako akuone wewe, Una intercede juu ya jamaa yako na ahurumie jamaa yako, aache kuiangamiza juu yako. Akitazama katika kanisa, ingawa akuone wewe maovu ya watu yote, aihurumie, airehemu juu yako. Kila mahali tunahitaji kupatikana intercessor wa Musa, mwenye kazi yake ni kuombea. Na kila mwenye anajita muombeaji, ile ndio kazi yetu waombeaji. Kila mwenye ni muintercessor haintercede yake juu yake. Daira vyako unapasha viacha, mimi una intercede juu ya vya wengine. Musa alikuwa niko na mahitaji yake, lakini salionaka uchungu ya jamaa ya taifa niko naye, aliachaka ku intercede juu yake, ana intercede juu ya taifa. Muintercessor Mungu anajokipia na vyako, wewe nusha jokipia na ku intercede juu ya vya wengine. Gizi tulisikia katika somo ambazo zilipita. Na kuko watu wenye wanaachaka vya Mungu anda mu vyake, usisahau zile ni maovu, utaangamia. Mungu atakuangamiza. Na Mungu angekuangamiza hata kuacha tena uishi katika dunia, sababu utaendelea kuhayarisha jina lake. Atakumaliza hakika katika dunia. Na kuko watu wenye unaonaka alikuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa niko natembea na Mungu, lakini siku atatenda uovu, Mungu anaona gizi jina yake itahayarika, anakuangamiza, unakufa na haunge kufa. Juu usihayarishe jina ya nani? Ya Mungu. Juu saa moja haukureconnaître, ujiombee Yesu atakutetee mbele ya Mungu, hakureconnaître chini. Mungu aendelee kutusaidia katika maisha yetu. Tuige mfano ya Musa, tukuwe na intercede juu ya wengine. Tuige mfano ya Mungu, ya Musa ya kutetea wengine, na tuige mfano, tuepuke mfano ya wana wa Israeli. Mungu akisha kutendea vya mingi, malipo yako isikuwe tena kulipa vyenye vitahayarisha jina yake. Malipo yako isikuwe kumulipa vyenye vitaacha watu wanadharau utumishi yako. Vajene tu leo, wamama, wababa, kila mtu anasema maisha inanibeba. Maisha haishinde maagano wenye shaka kamata na Mungu, nitakutumikiako. Kisha maisha inaacha umutumikie, atakuangamiza. Ome nakosaka wakati ya kukuya kwa Mungu, atakuangamiza juu shaka agana naye ndakutumikiako. Kama ni waimbaji shaka agana, Mungu ndakuimbiaka maisha yangu yote. Kisha maisha inacho unaacha kumwimbia, atakuangamiza. Sababu utakuwa na hauna na mwenye ataintercede juu yako, utakufa, utaangamia. Sababu umeacha agano yenye ushaka agana na Mungu. Basemaka olia kuagana na Mungu ama kuagana na mtu, omwe unaacha chenye ushaka sema. Mungu anakuwa niko nachiona na iko nachifuatilia. Vitu vya dunia visiche tunatoka ku mambo ya Mungu. Isiche tunaacha maagano yetu. Sasa vile wana wa Israeli ka wakati kidogo kenye Musa alikosekanaka nabo, ndio alikuwa lidere wabo, wanaenda movyabo. Ona sasa yenye ilikuwa iliwapataka. Ilikuwa fimbo ya Mungu, wanaangamizwa. Utapashwa kuwa mshamba yako na hamona na muintercessor mwata intercede juu yako, na we peke na hauko intercessor. Kisha unajituma kukata maagano yako na Mungu, unaangamia, unaenda kupotea. Mungu atusaidie sana, tushike maagano yetu na Mungu na tusijifanyie vitu vyenye vitatutosha, vyenye vitaacha hasira ya Mungu na wako. Anafika kumwambia Padre Noto ambia kuko watu wenye kazi yake ishaka kosa ka Mungu. Make juu ya kazi yake hezi enda kwa Mungu. Juu ya wengine ni wazazi yao, anakwambia ati mzazi yangu kama haiko na nitakufa. Anasema kuko gizi kuko mzazi wa yulu kumuzazi yake mwanatenda yake mzazi yake. Anajifanyia mzazi yake kamekuwa ka idoli yake kamekuwa ka Mungu. Ndio anakosa mwenye kale choke na mzazi tu anatilia tumaini yote kama haiko nitakufa. Ule umemfahamu Mungu wako. Kuko na wazazi wenye anafaka mtoto wake amo ka Mungu. Ndio anakosa mwenye mtoto kama haiko hakuna kile kitafanyika.
Ile itaacha unalamusha hasira ya Mungu juu yako. Juu amesema tusijifanyie chochote cha kuchonga juu tujiabudu mplasi yake. Ukijifanyia kakitu katacha hasira ya Mungu na waka juu yako, gizi ilikuwaka nimewaka juu ya wana wa Israeli. Mungu atusaidie sana na atuwezeshe kutokukata agano na Mungu, na atuwezeshe kutokujifanyia vitu wala kutokutenda kitu ambako kitaacha hasira ya Mungu na waka juu yako. Na Mungu atusaidie tukitenda kitu, tukijikuta kwamba tumetenda kitu ambacho kitaacha hasira ya Mungu na waka juu yetu, tukumbuke kutubu, tukumbuke kujiombea juu tupate ukubali mbele ya Mungu, juu hasira ya Mungu iishe juu yetu na aone Yesu bila kutuona si. Mungu atubarikie maneno yake. Tuombe. Mungu, tuendelea kusema asante kwa ajili ya maneno yako ambayo inatuonyesha kwamba rehema na uaminifu wako we Mungu ni mkubwa. Na endelea kutusaidia tuendelee kushika maneno yako na endelea tena ndani yetu, tusiwe watu wa kuleta vitu ambavyo vitaacha hasira yako na waka juu yetu. Uendelee kutusaidia na kutuongoza katika maisha yetu, kwani maisha ya Ukristo sio rahisi. Si rahisi kuishi bila kukukosea. Na uendelee kutusaidia tuwe watu ambao ni waombeaji na wateteaji wa wengine, wa jamaa zetu, wa kanisa letu, wa watoto wetu, wa wazazi wetu. Uendelee kutusaidia ingalau mtu mmoja aonekane juu ndani ya wana wako ambaye atakuwa kama Musa, utamuona yeye na hasira yako itapungua. E Mwenyezi Mungu, tuendelea tukagomba vipindi vyote ambavyo viko mbele, uendelee kusimamia. Tunagomba kupitia jina la Mwokozi wetu ni Yesu Kristo, amina.